Mna mnataka mamangu afe? Mnataka mamangu wewe? Unataka mamangu afe?
Ona tukio hili kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kama uongozi wa serikali hatukufurahishwa na jambo hili lililotokea siku ya jana majira ya saa 12:30 hivi jioni. Kwa hiyo baada ya kuona tukio hile tulianza kupata ufafanuzi kutoka kwenye hospitali kupitia kwa MOI, lakini pia na OCD pia nilimwagiza kwa ajili ya kufuatilia tukio hili. Nilikuwa tayari hospitali walikwishaanza kuchukua hatua. Kwa hiyo ikapendeza kwamba siku hii ya leo Jumamosi asubuhi tufanye kikao tukiwa pamoja na kamati ya usalama ya wilaya, tukiwa na RMO, SUMA JKT au SUMA Guard ambao wametoka Mwanza kwa maana kiongozi wao wa kanda, lakini pia na uongozi mzima wa hospitali pamoja na RHMT kuweza kujadiliana tukio hili lilivyotokea, lakini pia tukawaita wahusika kwa maana yule kijana aliyepigwa Daudi Lefi pamoja na yule bwana Godfrey ambaye ndiye askari aliyekuwa akimpiga. Kwa hiyo tumepata ufafanuzi kutoka kwenye pande zote mbili, lakini pia tumepata ufafanuzi kutoka kwa mganga mfawidhi wa hospitali, lakini pia na kwa kiongozi wa kanda wa SUMA Guard kwamba ni hatua gani ambazo wao wamekwisha anza kuzichukua. Lakini tuseme kwamba sisi kama serikali tunakemea sana jambo hilo na tusingependa kuona likiendelea pahala kokote kwenye hospitali zetu, kwenye zahanati, kwenye vituo vya afya na kadhalika. Kwa hiyo tusingependa kuona jambo hili likijitokeza tena. Lakini pia niseme kwamba sisi tunachojali ni huduma, na hospitalini tunataka watu wapate huduma nzuri. Na kwa jambo hili limetokea hapa kwa sababu watu wamepishana lugha, lakini sisi tumesema kwamba, na nimewaelekeza SUMA JKT au hiyo SUMA Guard na MOI wahakikishe wanatoa elimu kwenye pande zote mbili, kwa maana ya watoa huduma wetu kwenye ngazi ya hospitali, lakini pia na walinzi wanaolinda hospitali, namna ya kuhudumia watu, namna ya kuzungumza na watu. Kama huyu tatizo lake, changamoto yake ilikuwa ni kumhudumia mama yake, zaidi alitakiwa aelimishwe kuliko ni kupigwa. Kwa hiyo jambo hili tumelikemea na nimemwelekeza kiongozi wa SUMA Guard kanda wachukue hatua mara moja za kinidhamu juu ya mtumishi wao. Na hatua hizo tumesema watuletee maandishi kwenye ofisi yangu hatua walizochukua za kinidhamu juu ya mtumishi wao. Lakini pia wao walikwisha amua kumuondoa, na sisi tunasema ni sawa sawa. Lakini na wale wote ambao wanalalamikiwa kuwa na kauli mbaya kwenye geti letu, kwenye mapokezi pale, lakini pia na kwenye kuondosha watu wanaokuja kuona wagonjwa, nimewaelekeza wawaelimishe kulikoni kufukuza watu Tanzania wamekuja hapa kuiba. Walioko hapa hospitali wanahitaji faraja zaidi, wanahitaji upendo. Wamekuja kuhudumiwa na wagonjwa na ndugu zao, lakini pia wanatoka maeneo tofauti tofauti. Wengine wanatoka hata nje ya wilaya yetu ya Shinyanga, pengine hawana ndugu hapa Shinyanga. Kwa hiyo muda anaoupata yeye anakuja hapa kumpa huduma yule mgonjwa aliyemkuta. Hayo nayo tuangalie. Nimemwambia MOI watizame. Akija mtu pale akajieleza, asikilizwe, apewe fursa, lakini apate kumhudumia mgonjwa wake. Inaweza kuta hali anavyohudumiwa huku ikabadilika. Sasa mtu ametoka huko nyumbani mbio mbio, hajaangalia muda, akafika pale getini, Apewe nafasi ya kujieleza na apate huduma. Hii ni sehemu ya kutoa huduma. Na sisi tumewaambia kama ni swala la dawa anaweza kuandikiwa, kama anayemhudumia yuko mbali basi apewe zile dawa, na atakayekuja anayemuuguza atalipia gharama, au kama ana kadi ya bima basi atahudumiwa kwenye ile bima. Kwa hiyo lazima mganga mfawidhi wa hospitali aliangalie, na sisi tunataka tuone watu wote wamepewa huduma hapa kadri ambavyo inatupasa sisi kuhudumia. Lakini pia nimesisitiza kwamba uongozi wa hospitali pamoja na SUMA JKT, kauli zetu zithibitiwe. Kauli za vijembe, kauli ambazo sio nzuri kwa wateja wetu, kwa sababu wamesema wenyewe mgonjwa na anayekuja kumuona mgonjwa wote ni wagonjwa. Hauwezi ukawa umelala nyumbani kule una mgonjwa ukawa na amani nyumbani, haiwezekani. Kwa hiyo hili tumesema waliangalie kwa makini. Lakini tumewaambia pia mganga mfawidhi wa hospitali ahakikishe anatembelea pamoja na katibu wa afya wake RMO, na sisi tutakuwa tunapita kuangalia namna gani huduma zinatolewa na kwenye malalamiko tuweze kuchukua hatua haraka.